Na hili swala la mkopo liliondoka na spika wa bunge Job Ndugai, mnakumbuka? Alizungumza tu tunakopa sana. Pyu! Chali uongozi wa bunge akapigwa chini, kaleta mtu mwingine. Lakini je, tunakopa? Kukopa tunakopa kweli? Ndio, tunakopa zaidi ya shilingi trilioni 10 na bilioni mia, trilioni 107.7. Alafu sasa na mwaka huu kwa mujibu wa taarifa ya serikali imependekeza kwamba tutakopa shilingi trilioni 15. Maana yake mwaka kesho tutakutana deni la shilingi zaidi ya trilioni 123, karibia 124. Si ni kweli? Nchi ngumu sana hii. Tujiulize sasa, hizi fedha zilizokopwa zimeenda wapi? Ni nani aliyefaidika na hizi fedha zilizokopwa? Nani anayejua? Kuna mtu anayejua? Tunahitaji ni forensic audit ya deni la taifa. Tunahitaji forensic audit ya deni la taifa, tujue kwamba hizi fedha tumezikopa ndio zimeenda wapi. Isije kuwa tumezikopa hizi fedha halafu zimeenda kwenye mikono ya watu. Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya CAG, waziri wa fedha, amekopa zaidi nje ya bajeti bila idhini ya bunge zaidi ya trilioni 3.9. Trilioni 3.9. Hiyo ni sio takwimu zangu mimi, takwimu za CAG. Mkitaka kunishughulikia mimi, nendeni mkaanze kumshughulikia CAG aliyeleta hiyo ripoti kwenye umma. Si ni kweli? CAG amezungumza trilioni 3.9. Halafu na vyama vya siasa na wananchi na wenyewe mnakubali tu, tunashangilia tu. Tunashangilia kama zuzu tu. Ni aibu kubwa sana. Trilioni 3.9. Halafu huyu mtu bado yuko madarakani. Bado huyu mtu anapigiwa vigeregere. Unajua ni masiara makubwa sana. Nchi tungekuwa ni nchi serious ya wananchi ambao wako serious, deni la taifa hili lingeondoka na lisingekuwa na serikali hii isingekuwepo madarakani. Teni trilioni 107.7. Alafu leo tena una propose trilioni 15 ukope. Halafu bado tu mna masiala. Lakini basi tutafanyaje sasa? Kwa sababu ndio taifa letu. Yakija mambo makubwa linakuja lispini ni propaganda la kuondoa kwenye reli. Ikija mambo makubwa kabisa inaitwa dabi ya Simba na Yanga. Watu wote mnakimbilia kwenye Simba na Yanga. Tumerogwa kwenye ubongo. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tusimame kidete kabisa katika kupigania heshima ya deni letu, ili kusudi tujue hatima ya deni letu ni shilingi ngapi zimeenda kuwekezwa wapi. Sio kuambiwa tu kwamba deni trilioni 107.7 wananchi ndio tutaenda kukatwa kodi. Halafu sasa nanili zenyewe tunaenda kulipaje ili deni trilioni 107? Kwa sababu ukiangalia nanili njia zote za uchumi zimeshaondoka, zimeshamilikiwa na wageni. Nenda kwenye mbuga, si ndio? Misitu tu, misitu. Kuna watu wamemegewa misitu, misitu. Eti sisi hatuwezi kumiliki, hatuwezi kuendesha misitu na kuimanage misitu. Tunawapa Waarabu kule, wao wakadirie, halafu watupe hela. Si ni kweli? Sio wameingia mkataba au ule mkataba hamjausoma? Nendeni mkadimandi hii waandishi wa habari, nendeni mkawauliza wa serikali, hebu tuambie hiyo misitu serikali tunapata shilingi ngapi? Kwa nini mliingia mkataba? Ina maana wale Waarabu wale Waarabuni kule kuna jangwa. Watu ambao ni population ya wale watu ni milioni kama 3 tu. Sisi tuna milioni 60, karibia 68. Lakini tunawapa wale. Tuna akili sawa sawa. Sisi tuna matatizo sehemu fulani, lakini hii yote ni kwa sababu ya rushwa. Kama sio rushwa, sio jambo la kawaida hili. Lakini vile vile nizungumzie kuhusu hii habari ya mchakato wa katiba mpya. Habari ya mchakato wa katiba mpya limekuwa ni takwa la wananchi toka 1990, miaka ya 90 huko. Tume ya kwanza iliundwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ya Francis Nyalali. Si mnakumbuka? Ikaja na mapendekezo, nchi hii inahitaji katiba mpya. Kwa sababu gani? Katiba mpya ni takwa la wananchi. Kwa sababu sasa hivi tuna mihimili, lakini unakuta muhimili mmoja au taasisi moja ina nguvu kuliko taasisi nyingine, au mtu mmoja ana nguvu kubwa kuliko mtu mwingine.
Mathalan nawapa mfano mzuri tu. Ukisoma ibara ya ngapi? Ngoja nisome ibara ya ngapi? Ibara ya 30, ibara ya 41 tu. Ibara ya 41(7) inasema hivi. Niwasomee. Najua haya mambo ni mazito sana. Unaweza ukayazungumza halafu baadaye ukajikuta unapata tabu. Lakini ibara 41(7) inasema hivi: iwapo mgombea ametangazwa na tume ya uchaguzi kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Umeelewa? Sasa hebu fikiria. Hiyo imepewa imperial power. Maana yake nanili yule nini, tume ya uchaguzi wamepewa imperial power. Wanaweza akafanya lolote. Nenda ibara ya 59B kubwa inazungumza DPP amepewa mamlaka ya kuendesha kesi, lakini anaweza akafanya lolote yeye analotaka. Hakuna mtu anaweza kumfanya jambo lolote. Sasa tunahitaji katiba ambayo itatengeneza mazingira kwamba watu wote watakuwa sawa kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 13 imetuambia hivyo, ibara ya 3 imetuambia hivyo, ibara ya 107B kubwa imetuambia hivyo. Tunahitaji katiba ambayo itajilinda. Na waomba sana Watanzania tusimame kidete katika kupambana kutafuta reform, kwa sababu bila reform automatically tutateseka tu. Hata hawa wabunge tutawalaumu bure, kwa sababu kwa mujibu wa katiba mbunge lazima adhaminiwe na chama. Asipodhaminiwa na chama hawezi kuwa mbunge. Tutamlaumu tu mbunge bure, lakini chanzo kikubwa ni katiba. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania tushikamane kidogo kwa dhati kabisa, ili kusudi tupate heshima ya katiba mpya iliyo bora itakayojilinda. Na Mungu atatubariki sana. Mungu atatubariki sana. Katika kuhitimisha, niwahimize Watanzania kwamba tusimame kidete, tupambane katika kuleta mageuzi ya kimfumo kupitia katiba mpya. Ajenda ya mabadiliko ni ajenda ya wananchi wote, sio mwana CCM, sio mwana Chadema, sio mwana Kafu, wala sio mwana ACT. Wote ni ajenda ya taifa, kwa sababu hakuna mtu aliyeko salama katika nchi hii, hayupo. Lazima tutengeneze mifumo itakayojilinda, itakayompa kila mtu heshima. Mungu atubariki sana. Mimi ni kijana mzalendo.